Fast? No. Did you sacrifice to God? No. And the result to hiyo. Bwana asifiwe. Ya Bwana tunaijua. Kwa hivyo njia ya Bwana inaeleweka. So when this devil anapokuja kwa maisha yako, don't look at the result. Most of the people are focused on the result. Bwana asifiwe. I want to tell you this here.
Amen.
There are some jobs zinakuja mbele zako. They are not good jobs. They are a trap. Amen.
Amen.
Hii kazi tunakupatia, tunapata kulipa 200,000, lakini Jumatano unafanya kazi, Jumapili unafanya kazi. Sasa uchague kanisa ama Haleluya. Sasa ni temptation najua kwenda kutana nazo hapo. Useme kama hii ni maombi ya 30 days. Ah, it's working, it's working. Hey, it's working, it's working. Nimepigwa promotion. Lakini sasa Sunday hakuna. Bwana asifiwe. The blessings of the Lord we know.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bible simaanisha kwamba Mungu akikuja ukatae unachunguza hizo baraka. So when the devil comes in your life, especially the Antichrist, I'm talking about the Antichrist, he weakens your life. After he weakens you, you find yourself you're struggling with prayers. Ati saizi ukikuja kwa ibada umechoka. Yaani wewe the only time unaambia watu angalia masaa ni kwa ibada. Lakini ukiwa kwa mpira waambiaji, wanaongeza time ya nini? Hawatumii akili. Wanaongeza time bana, hii game inafaa ishe 90. Wanaongezea nani 20 minutes. Watu you have never complained about that. Lakini kwa ibada kusema hii ibada tunasema saa 11 kamili, lakini naona nitastay mpaka saa 1. Sitabaki peke yangu hapa. Hallelujah. So he weakens your life, your spiritual life. You're becoming weaker and weaker. You cannot fast. You cannot pray. You cannot sing. You cannot do anything. You are struggling. Hivi kama kuna dhambi mimi naipinga kabisa, ni ile dhambi ya kwanza kuwa mnyonge wa kazi ya Bwana. Hey, nikitaka kujua ya kwamba ninaanguka, ile siku nakuja hapa kwa madhabahu, alafu nasema leo nitaomba 1 hour, alafu najipata nimeomba 30 minutes, maneno imeishia. I know there is a sin somewhere. Na sasa ninaanza kujimonta. Hawana, hii lazima iko kitu. Na kama nitaignore, Bwana asifiwe, then pale mbele atokelezeaga. Hallelujah. Sasa Ibilisi anajua hawezi kukuattack hivi hivi. He weakens you through discouragement, through sorrows, through anything you can mention. Tulitajiwa hapa hivi sasa zile niliendelea kuambia yule pastor akasema zile vitu zina they hinder our what? They hinder us, inatuzuia sisi kuingia to the next level. Those are the things that Ibilisi anatumia. Na unapata tu anakuambia kwamba Bwana asifiwe. Jameni, hiyo maombi mnielewe. Mnielewe jameni. No, kukuelewa takuelewa. Maana sisi wanadamu we have that heart. Bwana asifiwe. But let endelea for 6 months tuone. Endelea for 7 months. Endelea for 1 year. Tusikie tuna stories zingine. Bwana asifiwe. That's why do not compromise. That is spirit of compromise. That devil anakuja una compromise, tunakuelewa mwenyewe. Sasa ninyi mnaelewa Bwana. Bwana asifiwe. Wacha na sisi tukuje saa 3 Bwana. Na nyinyi wakuja mapema, hiyo neema yenu. I'm telling you that is the devil behind you. Bwana Yesu asifiwe. That is the spirit behind you. You better say kwamba mimi sitafika ile matano lakini bali nitakuwa napambana maana kuna watu wa travel. Bwana asifiwe. You are somewhere unatokea Kisumu na kuja. Hautafika hapa that time, but in the process you pray. So when your life is weaker and weaker and weaker, the devil strikes. Bwana asifiwe.
Amen.
So ukikuwa weak, a good example is Samson. Samson alikuwa giant. Kuna Mfilisti aliyempiga hata wakuje wangapi. And that is the life of a believer. Nasikia Daudi alisema 10,000 on my right and thousands on my left, but they cannot do anything. So numbers does not matter according to David. Lakini alikuwa anajua ya kwamba wakati wa Saul, wakati that man called Samson, pia yeye alikuwa hivyo. 3,000 was nothing before him. Bwana asifiwe. Hata wakuje wangapi hakuna shida. But the time he was weak, a small girl ndo akasababisha kifo chake. Hallelujah. So that is exactly to some of us.
When we are becoming weaker and weaker and weaker and weaker and weaker in our prayer life, in our commitment, we are becoming weaker. Kakitu kadogo ndo kanakupiga knockout. Hallelujah! Hapo nasikia ndugu tu mzima amekuwa kwa huduma, amechukia moyo, ati nimekwazwa, ati nimechokozwa, ati nimesengenywa. Masengenyo ni kitu ya kukutoa kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Wamesema story, wamesimamia maskini. That means you're already weak. Hallelujah. The problem was your prayer life. Amen. Wewe ulikufa kitambo. Sasa kakitu kadogo kanakuangusha.
Wakati tulienda hospitali pale hivyo, wakati mzee ile story mzee, tuliambiwa that cancer cell
It weakens your system. No nini, this chemo ama vitu gani hizo? I think chemo ina weaken your system. So this person lazima kuwe very sensitive because hata homa peke yake inaua huyo mtu. So when you are weak, anything can knock you down. But when you are strong in prayer, number does not matter. Hallelujah. Hata laana ya ukoo, mapepo, sijui nini, wakwe wangapi, wa mabunduki, hizo vitu zote. Isaiah 3:10 nasema ya kwamba God tells the righteous it shall be well with them. Na huko nyuma imeongelea kuhusu a lot of confusion, but as long as you are a righteous man, it shall be well with you. Hallelujah. So the devil comes to weaken you. He weakens your faith. When he weakens your faith up, now he can attack. Bwana asifiwe. There are two ways in which the enemy can attack. That is, when you are weak, he can attack willingly or by force. So ile willingly ni ile ambapo wewe kwa sababu umekuwa mnyonge, umekosa nguvu za maombi, umekosa nguvu za kuendelea. Sasa huduma imeng'ang'ana, labda ni mchungaji. Sasa wewe mwenyewe willingly unaenda Zanzibar kununua jini la miujiza, maana kulipa gharama ilikataa. Sasa wewe mwenyewe unajipeleka willingly, unanunua pete 10 hapa kwa mkono, ingine 10 hapa kwa mkono mwingine. Ukikohoa wanapiga samaa mpaka huko kwako. That is exactly willingly. Wanajipeleka willingly. Why? Maana alitamani miujiza, lakini process ikakataa. Hallelujah.
Amen. Labda kama ni wale ambao labda kwa watoto wamechelewa,
Sasa imesumbua kidogo, willingly anajipeleka mwenyewe kwa mzimu, asema Bwana, maombi ilikataa, Ilishindikana, saidia mzee babu wa Kasiela, saidia hapa. Bwana asifiwe. They willingly, and that is the life of believer. I'm not talking about outsider, because an outsider kwenda huko hiyo kawaida. Bwana asifiwe. Biashara imekataa, willingly anajipeleka kununua mzizi kwa babu, kwambia hapa, kama makastoma hawakuji kwako, chukua hii, enda nunua kichwa ya kuku, weka chini ya kazi yako uone. Na kweli unaona mtu anauza, anauza. That is willingly unajipeleka mwenyewe and many, many others. Why? Because you are weak. So when you are weak, you can expect anything to live on. Bwana asifiwe. Wewe na kushikwa mkono, wewe na kusaidiwa.
Sasa kuna statement moja hapa, I believe that statement is for a week.
Kama ukitaka kufungua church mpaka ushikwe mkono. Hallelujah. Kama tutakuwa na hiyo mentality ya kushikwa mkono, I believe we are weak. Amen.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo nataka tuingie katika maombi, tukatane na hizo mbinu za hizo maombi ibilisi, ya kwamba nimekuambia ni willingly, ile ambayo unajipeleka mwenyewe, alafu kuna ile ingine, so because you are weak, the devil attack by force. Bwana asifiwe. Do you know the life of Samson? Samson alikuja sasa na fujo. Bwana asifiwe. Ibilisi hakucheka naye, walikuja usema amekuwa weak. Hey, wakaja na silaha zote na wakamfanya vituko. Bwana asifiwe. The moment the enemy is in your life, anakuja na mission to steal, to kill, to destroy. Bwana asifiwe. So today nataka tukatane na hizo roho. Maybe wewe umekuwa weak. One sign that you are with the devil is when you are weak in the things of God. Bwana asifiwe. I thank God for the good message tulisomewa hapa asubuhi. Alikuwa anasema namna gani? The ways of a righteous man is like a lamp turning brighter and brighter. Do you know why you're turning brighter and brighter? Because you are moving closer to God. And God is light. That's why you are becoming brighter and brighter and brighter until another day you are looking like God. When you are like God, no demon can touch you. But what makes you become weaker and weaker? You are moving closer to God. The more you are moving closer to God, you are moving closer to darkness. Hivyo ndio tuliambiwa. You are moving closer to cockroaches and menace and whatever mapanya. Una closer slowly by slowly. Hallelujah. So siku ya leo nataka tukatane na weakness. Hiyo ndio ombi letu. Maana ukitoa pepo kwa nyumba yako, then divine expansion is as a result. Tumesema hivyo mchungaji kabla hujakuja, ya kwamba divine expansion is a result of something. Hallelujah. It's like praying for a child. No, it's not good to pray for a child. You pray for a wife. And after praying for a wife, you pray for that process. Then child automatically becomes the result. Hallelujah. So Laura, where there is no wife, then that child is going to be adopted child. And adopted child is not your child. Maybe one day mama atatokezea. One day, one day baba atatokezea. Kwa hivyo if you have a miracle and you did not follow the right channel, the owner will come for it. Hallelujah. So today we want to pray God that I don't want to be weak in prayers. Wakisema 30 days, why are you weak? Then there's a possibility you are with that demon. There is a great possibility wewe na Antichrist ni kitu moja hivi. Hallelujah. That's why you are giving excuse. Why are you not fasting? Oh, you know, you know, you know, you know, you know. Hallelujah. That you know, you know, you know. Tell us more about you. Maybe you can make two conclusion. My wife, why are you not praying? Hey, tunaelewa. Sisi tunaelewa. Najua ushanaswa. Sasa wewe miaka 2 3 huenda tukasikia vingine. Hallelujah. So we need to be serious with the things of God. That is the only way we are moving closer to God. Every day move closer. Wake up in prayers. Give. Do everything tumeambiwa hapa asubuhi. I cannot mention them one by one. Sasa anza kuambia Bwana, kwa nini wewe ni mnyonge? Kwa nini wewe ni mnyonge kwa maombi? Mbona unang'ang'ana mikesha? Kung'ang'ana kesha inamaanisha iko usherati mahali. Bwana asifiwe. Na kama wewe ni kiburi mahali, that's why you are becoming weaker. As a servant of God, you need to believe that I'm stronger than the strongest. You need to believe I can do it well. I can do it better. I can do all things through Christ who strengthens me. The Bible says, let the weak say they are strong. It does not mean that you say you are strong because kichwa imekuuma sana unasema about healing. No. Say, I'm strong, I can pray. I know I was weak in prayers, but I'm strong now. I know that I cannot read the whole Bible because I'm weak. Kichwa yangu ishikingi kitu, but this time round I'm strong. Bwana Yesu asifiwe. Toa hiyo pepo ndani yako. Bali nasema wewe ni mnyonge, tumeambiwa hivyo asubuhi, sio? Ni kama most of the people wamekubaliana tu. Wamekubaliana kwa niliandika zile point number 6. Ni kama kuna mtu alikubali tu kwamba hii kitu mimi siwezi. Haleluya. Mimi siwezi inuka. Mimi siwezi tembea kwa miujiza. Mimi siwezi fanya kazi ya Bwana. Mimi najijua. Haleluya. Kataa hiyo kitu siku ya leo, mwambie wewe Kristo naye naambia mimi siwezi simama na 10,000 kwa kazi ya Bwana. Ulaaniwe milele. Wewe pepo unayeniambia kwamba siwezi jitolea na kufanyika bora na kuzima milele. Don't accept that. Don't accept that you're weak. That is a prayer request. Ungekuwa saizi ushaanza kumwambia Bwana, nakataa weakness. Nakataa weakness. Because both Antichrist and the false prophet wanakuja to weaken my life so that when I become weak, the devil will strike. And when the enemy strike, I will not have any power to resist.
Watu wengi wanaangukaga kwa dhambi ya usherati. That person si kwamba alijipata katikati ya wamama wanaotembea uchi. No. To know a strong man in prayers. Anapita katikati ya wadada wako uchi na mwili wake uko sawa. Unaamini hivyo? But a weak man hawezi, atabidi apitie.
Azunguke huko, hiyo kuzunguka huko utakutania naye huko na unaangukia huko.
But a man who is strong enough, pitishwingi na vitu kama, anapita katikati yao. Na akipita katikati yao akimwona wanavaa vizuri, maana anapita na Mungu.
Bwana asifiwe.
Wanasema that is the man of God. That is the man of God. Wewe tengeneza nguo yako. Maana nini? Unapita na power.
Bwana asifiwe.
Lakini ile kusema hey, hata nifiche macho yangu, wewe, then you are weak somewhere. So that is the only prayer. And I don't want to give you a lot of prayers. I want you to be strong in the word of God and to be strong in prayer. That is the two things that you need to tell God. Hallelujah. Do you have depression? Do you have stress? Then tell me about your prayer life. Is your marriage inasumbua? Tell me about your prayer life. Did you pray? How many times do you pray in a week? Did you read the book, the word of the Lord, in the morning and the evening? Then why is your marriage doing that way? Hallelujah!
Amen.
Amina kataa unyonge in all ways. Kwa jina la Yesu Kristo, kila sauti inayosema siwezi, natangaza naweza mambo yote. Ile mambo inakaa ngumu, kwangu inawezekana. I can do all things. I can do all things. I can do all things. Declare before the Lord. Tumeshaanza prayer because as I'm talking like this, umekuwa tayari unaweza kumwambia Bwana, I can do all things. Mimi si yule wa kusaidiwa, mtu wa kusaidiwa inamaanisha ako mnyonge somewhere. May the Lord strengthen me, may the Lord strengthen me, may the Lord strengthen my prayer life, may the Lord strengthen my word. May I spend more time in reading the word of God. May I spend more hours in the prayer. In the mighty name of Jesus, I reject weakness. I cannot be weak. I cannot be weak. I cannot be weak. I cannot be weak. Mwambie Bwana, kataa unyonge. Hii sauti inayosema siwezi, ninaipinga kwa jina la Yesu. Hii sauti inayosema mimi ni mnyonge, ninaipinga kwa jina la Yesu. Hii sauti inayosema ya kwamba eti nimelaaniwa, wewe pepo toka na sauti yako. Mimi najua nimebarikiwa. Nakataa kila unyonge, nakataa kila unyonge, nakataa kila unyonge kwa jina la Yesu Kristo. Hii mawazo nakwambia umelaaniwa. Sasa kama nimelaaniwa inaingiana wapi na kusoma neno langu? Mimi ndo kusoma neno la Bwana, hata kama sina fedha, lakini nimeitwa na Bwana, nisome neno lake. Hivyo nisaidie Bwana, mambo yoyote usiondoe kwa neno lako, jambo lolote hilo usiondoe kwa neno lako Bwana. Nimetambua ya kwamba kuna hali inainuka, nafikiri ni tatizo la ndoa, kumbe ni neno linawindwa, kumbe ni maombi inawindwa. Nafikiri ni kusuna wa kawaida, kumbe ndo mimi pesa natumia. Lakini katika jina la Yesu Kristo nimegundua siri leo ya kwamba I'm strong in the name of Jesus. There is nothing that can separate me from the love of God. I declare nothing can separate me from the love of God. Ee Bwana nisaidie. Did you